Wanandoa kugombana ni jambo la kawaida, lakini inapofikia hatua ya kuharibu samani mbalimbali za familia na kufanya mambo ya kudhalilisha, hugeuka aibu kwa jamii nzima. Habari za mwanamama Zuwena Mtaraziki mwenye umri wa miaka 63 na binti yake Asha Mkumba inaweza kutoa tafsiri hiyo kutokana na baba wa familia hiyo ya watoto wawili aliyetajwa kwa jina la Hamisi Mkumba mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa Mbagala Makuka jijini Dar es Salaam, kuwafanyia kitu mbaya. Kupitia gazeti la Amani linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, akiwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, Bi Zuwena amesema amekuwa akiishi kwa tabu na mumewe huyo ambaye amekuwa na kawaida ya kuondoka nyumbani kisha kurudi baada ya muda mrefu. Na mnukuu hapa anasema, kwa kweli naishi kwa mateso. Mume wangu sijui amepatwa na nini. Ugomvi kidogo anaondoka nyumbani, anakwenda kwa wanawake zake huko, anakaa kwa miezi. Pesa zake zikiisha, anarudi tena nyumbani. Bi Zuwena anaendelea, anasema ni muda wamegombana na hadi kufikia hatua ya kugawana vyumba, lakini huwa na kawaida ya kuondoka na kurudi baada ya miezi kadhaa. Na kwa mara ya kwanza aliporudi baada ya kuondoka, akataka waendelee kukaa chumba kimoja. Bi Zuwena alimtaka mumewe wakapime kwanza na wakakubaliana. Kweli walipima na wakaendelea. Lakini aliondoka tena na aliporudi safari akamwambia mkewe kwamba haondoke nyumbani. Mzee Mkumba na Bi Zuwena ni wanandoa na walijaliwa kupata watoto watano, lakini bahati mbaya watatu wakawa wamefariki. Wakabaki wawili, ambaye ni binti yake huyo ambaye anaishi na Bi Zuwena. Kutokana na maneno ya hapa na pale ya Mzee Mkumba yamepelekea mtoto wake mwingine wa kiume kushindwa kuvumilia na kuamua kuondoka nyumbani. Lakini katika hali ya kushangaza, Mzee Mkumba kwa kile kinachosemekana ni kumshinikiza mkewe kuondoka nyumbani hapo, alifikia hatua ya kubomoa choo, milango mitano na madirisha na kwenda kuuza. Na mnukuu Bi Zuwena anasema hivi: hivi ninavyokuambia hatuna mahali pa kujisaidia. Anafanya visa vya kila aina. Anatuaibisha hapa mtaani huyu mume wangu. Mama huyo anasema siku ambayo mumewe alibomoa choo ilibidi aende kwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makuka Kusini ambapo alishtaki na mumewe akapelekewa barua ya wito. Walibahatika kufika mpaka kwa mjumbe na mzee Mkumba akasema kwamba anataka kumwacha mkewe. Uongozi wa serikali ya mtaa walimtaka mzee Mkumba aiuze nyumba yake ili waweze kugawiana mali. Akakataa, akaambiwa pia ampe mkewe shilingi milioni 16 ili kila mtu aendelee na maisha yake, lakini pia alisema kiasi hicho cha fedha hana. Nikinukuu hapa Bi Zuwena anasema basi akaambiwa niache niishi. Kwanza ujue kila mtu anaishi kwenye chumba chake, hanipi matumizi yoyote, najitegemea mwenyewe. Labda na wanangu wananisaidia, simtegemei kwa chochote. Aniache niendelee na maisha yangu. Mzee Mkumba aliendelea kufanya visa ambavyo vinaendelea kupelekea kumkwamisha Bi Zuwena katika mambo yake mbalimbali. Anaeleza kwamba nyumbani hapo huwa anafanya biashara ya kuuza maandazi, lakini mume wake amekuwa akiwafanyia fujo wateja wake wa kiume, hali inayosababisha wateja wapungue. Na kama hiyo haitoshi, amekuwa akijisaidia haja ndogo kwenye kopo, kisha anamwaga mkojo sehemu anayofanyia biashara mkewe, na akifanya hivyo huwa harufu mbaya inakuja na wateja wanazidi kupungua. Naye mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makuka Kusini Ali Shabani Matuga amekiri kupokea taarifa za tukio hilo na kwamba ofisi yake imelishughulikia kwa ngazi yake. Mjumbe huyo anasema mwanamume alidai kwamba alimpa talaka mkewe ingawa hakumwandikia. Walikubaliana kuachana lakini wauze nyumba na kugawana. Sisi tumewaambia kwa sababu bado mteja hajapatikana, warudi nyumbani waendelee kuishi. Mteja akipatikana wauze na kugawana, kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini kwa sasa tumesisitiza mama arudi nyumbani kwake na asinyanyaswe, jambo ambalo kama uongozi bado tunalisimamia. Mtazamaji, kama ulivyosikia, hayo ni baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yetu kila inapoitwa leo. Na taarifa hii imeandikwa kupitia gazeti la Amani linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers na imeandikwa na Neema Adrian na kusomwa nami Felista Masai.
Lakini kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya usalama vya aina yote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vifaa vya uokoaji kwenye majanga kama ya moto au ya maji, wasikose kufika Jafar G Hardware and Machine Company, kwa sababu hawa ukifika kwao utapata vifaa vyote hivi, utakuwa salama pale unapokuwa katika kazi yako. Uwe fundi gereji, ukifika Jafar G unaweza ukapata overall, ukapata gumboot, ukapata gloves ambazo zinaweza zikakusaidia wewe katika kazi yako kila siku, ukawa katika mikono salama. Kwa hiyo unaambiwa unakuwa katika mikono salama pindi unapofanya kazi yako pale tu utakapofika Jafar G Hardware and Machine Company. Hawa wanapatikana Kariakoo pamoja na Masaki hapa jijini Dar es Salaam. Pia unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Na kama vile haitoshi basi, kwa kuendelea kukuburudisha zaidi pale unapokuwa katika mazingira ya kazi, mizunguko ya hapa na pale, ukitaka kuitii kiu yako, burudika na Jambo Food Products. Na unaambiwa maisha unoga sana, hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako kwa maji ya Jambo, na pia unaweza ukaongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, na pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, na Twitter tunatumia Global Habari.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.